Kutoka 15. Ndipo Musa na wana wa Israeli wakamwimbia Bwana wimbo huu, wakanena na kusema: Nitamwimbia Bwana kwa maana ametukuka sana. Farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Yeye ni Mungu wangu, nami nitamsifu; ni Mungu wa baba yangu, nami nitamtukuza. Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake. Magari ya Farao na jeshi lake amewatupa baharini. Maakida yake wateule wamezama katika bahari ya Shamu, vilindi vimewafunikiza, walizama vilindini kama jiwe. Bwana, mkono wako wa kuume umepata fahari ya uwezo. Bwana, mkono wako wa kuume wasetaseta adui. Kwa wingi wa ukuu wako waangusha chini wanaokuondokea. Wapeleka hasira yako, naye wateketeza kama mabua makavu. Kwa upepo wa mihanzi ya pua yako maji yalipandishwa, mawimbi yakasimama juu ya wimo mfano wa chungu. Vilindi vikagandamana ndani ya moyo wa bahari. Adui akasema, nitaufuatia, nitapata, nitagawanya nyara, nafsi yangu itashibishwa na wao. Nitautafuta upanga wangu mkononi mwangu, utawaangamiza. Ulivuma kwa upepo wako, bahari ikafunikiza, wakazama kama risasi ndani ya maji makuu. Ee Bwana, katika miungu ni nani aliye kama wewe? Ni nani aliye kama wewe, mtukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa zako, mfanya maajabu? Ulinyoosha mkono wako wa kuume, nchi ikawameza. Wewe kwa rehema zako umewaongoza watu uliowakomboa. Kwa uwezo wako uliwaelekeza hata makao yako matakatifu. Kabila za watu wamesikia, wanatetemeka; wakaao Ufilisti utungu umewashika. Ndipo majumbe wa Edom wakashangaa, watu wa Moabu wenye nguvu, tetemeko likawapata. Watu wote wakaao Kanaani wameyeyuka, hofu na uoga umewaangukia. Kwa uwezo wa mkono wako wanakaa kimya kama jiwe. Hata watakapovuka watu wako, E Bwana, hata watakapovuka watu wako uliowanunua. Utawaingiza na kuwapanda katika mlima wa urithi wako, mahali pale ulipojifanyia, Ee Bwana, ili upakae. Pale patakatifu ulipoweka imara, Bwana, kwa mkono wako. Bwana, utawatawala milele na milele. Kwa maana farasi za Farao na magari yake na wapanda farasi wake waliingia ndani ya bahari. Bwana akayarudisha maji ya bahari juu yao, bali wana wa Israeli walikwenda katika nchi kavu katika bahari. Na Miriam nabii mke ndugu yake Haruni akatoa tari mkononi mwake, wanawake wakatoka wote wakaenda nyuma yake wenye matari na kucheza. Miriam akawaitikia, mwimbieni Bwana kwa maana ametukuka sana, farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Musa akawaongoza Israeli waende mbele kutoka bahari ya Shamu, nao wakatokea kwa jangwa ya Shuri, wakaenda safari ya siku 3 jangwani wasione maji. Walipofika mahali palipoitwa Mara, hawakupata kuyanywa yale maji ya Mara, kwa kuwa yalikuwa machungu. Kwa ajili ya hayo jina lake likaitwa Mara. Ndipo watu wakanung'unika, wakamnung'unikia Musa wakasema, tunywe nini? Naye akamlilia Bwana. Bwana akamwonyesha mtu, naye akautia katikati hayo maji, maji yakawa matamu. Basi akawawekea amri na hukumu huko, akawaonja huko, akawaambia Bwana kwamba utaisikia kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako, naye kuyafanya yaliyoelekea mbele zake, na kutega masikio yako usikie maagizo yake na kuzishika amri zake, mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia Wamisri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Wakafikiria Elimu, palipokuwa na chemichemi 12 na mitende 70, wakapanga huko karibu na maji.